Nimewahi receive ni mimi huwa naimba my song, na irecord na kamahali. Msee akikuja akikuwa interested, nampea. Andike tu ama usikue na song tu ati leo niko na wimbo acha niuimbe, hapana. Take your time. Andika wimbo mzuri, andika wimbo watu wanapenda, kuja na vibe nzuri.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Wasahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jamesh TV. Of course, this is Jamesh TV show. Yes, and I'm your host Jamesh Otieno. Yes, today I'm bringing you the best producer in Trans Nzoia County. Yes, as far as the stars is concerned, he is the best producer. And before that, if you are new to this channel, I would like you to go and subscribe. Yes, kama wewe ni mgeni, make sure you subscribe, you comment, you like and share, si ndio? Yes, manake mambo yanaendelea kuwa moto fire. Yes, and if you also need to advertise with us, yes, unaweza, you can call us, the number is down there. So today I'm introducing in the studio, of course, we are here in Prince Kevin studio. I'm introducing Prince Kevin on the beat. How are you, bro?
I'm fine, bro.
Uko fiti?
Niko fresh barida.
Uko fresh barida.
Niko fiti kabisa.
Karibu katika Jamesh TV show.
Nashukuru sana. Niko fiti kabisa.
Uko fiti.
Fiti.
Bro, I was planning this interview for a long time. And I think the first time I saw you, I heard you, you know producer wanakuwa behind the nini, ngoma. So the first time I heard you, it was the song of, it was Buyanzi and the nini, the Kumoyo.
Moyo.
Yes, that's the song that I heard you.
Yeah.
Hiyo ndio song ambayo nilisikiza.
Yeah.
And I told Nani, Starkid Boy, that I would like to interview Prince Kevin.
Yeah.
So before we start, who is Prince Kevin? Is that your real name?
Yeah, Prince Kevin is my real name.
Yes, sauti kidogo.
Yeah. Prince Kevin ni jina langu, ni jina la kuzaliwa.
Yes.
Na jina la stage name niko na so many nicknames, but there is a, like a Da Vinci Prince.
Yes.
Hiyo sasa ni jina yangu ya kisanii. Najua mimi pia ni producer and at the same time mimi naimba.
Oh, we ni producer.
Yeah, mimi ni mwimbi yani.
We ni mwimbi.
Mimi ni producer na mimi ni mwimbi.
And also you are songwriter, right?
Mimi ni songwriter, the best one you can get.
All right. Okay. So Prince Kevin, for those people who doesn't know where you coming from.
I was born in Kitale, raised in Kitale, educated in Kitale.
Yes. Yes. Wow.
I stay in Kitale. Yeah.
Which school are you attended? Uli attend shule gani?
But shule ni nyingi, nilianzia Chetoto Primary School, St.
Wow.
Joseph Secondary School, then nilienda majuu kidogo. Hiyo ni mambo mengine siwezi kaelezea.
Ah, siwezi kaelezea, of course. Yes, Prince Kevin, nilikuwa nikuulize before we start the show, what the funniest joke you have ever received? Any joke yenye ukisema wa yenye ushaisikia?
Jokes nimesikia The funniest ni Riggy G.
The funniest.
Mr. One Term.
One time.
Yeah, one time.
That's the best joke.
Yeah, the best joke nimeipata.
Okay.
Yeah.
Yes. So of course, when you started, ulikuwa ukianza kusoma, was it in your blood that you wanna be a producer, you wanna be a songwriter, you wanna be a musician?
Nikianza nilianza like mi nilianza kama mwanamuziki.
Yes.
Sikuwa na idea ya kuwa producer.
Yes.
That was not in me. But sasa there is a time wakati nilianza nikipiga muziki nikiwa pengine huko primo nini na nini, nilikuwa napenda muziki sana. Unajua wakati yetu kulikuwa na CTC, Child to Child.
Yes.
So tulikuwa tunawakilisha shule tukienda hizi contest nini na nini. Wakati hiyo kulikuwa na creative arts. Naona hata siku hizi wamerudisha kwa shule, ndio inaitwa CBC.
Yes.
So si tulipenda kufanya muziki, nilikuwa artist, nilikuwa nachora. I used to do a lot of things.
Yes.
So wakati nilianza kugrow, kuna ile type ya muziki. Unajua wakati yetu hapo nyuma kulikuwa na, ulikuwa ukitaka producer mfiti like Teddy B ama any other producer, lazima ufike mfuko. Unapata?
Aha, yeah.
Unapata sasa ilikuwa wale wasanii upcoming, huwezi, kuna hiyo amount huwezi ukapata. So mimi nikaanza kujifunza production, nilikuwa najitengenezea nyimbo za na nikianza it was challenged. Watu walikuwa wananicheka, watu walikuwa wanasema maybe huyu jamaa hawezi fika mahali fulani. Lakini wakati ili inspire ikaniingia kabisa, nikaanza kuifanya as passion na ikanikubali.
Aha. Na who influenced you? As in, ulipata influence kutoka kwa nani?
Mimi influence nilipata kwa there was a guy and this guy Nimetrain maproducer wengi, hata watu wengi wajuangi.
Yes. Who is he?
J-Star, jamaa anajiita J-Star, J-Star, mimi nilikuwa namuita Paul Aindera.
Wow.
This guy alikuwa na idea, hata ulikuwa unapata amechora piano kwa mchanga.
Wow.
Anacheza keyboard chini kwa mchanga. This guy alitrain maproducer wakubwa, hata wengine nikikutajia utashangaa. This guy Teddy anamjua.
Teddy.
Teddy B.
Ah, yeah.
This guy, producer Ada on the beat.
Wow.
Anamjua. Ni msee ambaye ako social, alikuwa anakaa na wasee. Alafu the guy alikuwa msee fiti. Wasee walikuwa wanakuja, by the way nilikuwa nakaa orphanage. Hao wasee walikuwa wanakujanga kwa orphanage, eh. Walikuwa wanakuja pale anawatrain, wanashinda shinda na wao. So this guy ndiye aliniinspire nikaanza kufanya muziki. Na ni msee nilikuwa namfuatilia sana. Na ukiangalia saa hizi pia is the big, ni producer mbigi sana. Hata naona huwa anaitwa na hii huko Narok wapi anaenda anafanya fanya type of the songs, na ni msee mfiti sana.
Yes. Yeah.
Huyo msee ndiye aliniinspire kufanya muziki. Na nimelearn so a lot from him. And pia apart from kulearn kwake nikajifunza vitu mingi sana kutoka kwake.
Yes. Before umesema umejifunza vitu mingi kutoka kwake. What's the best advice you have ever received from someone?
Best advice in my receive ni never give up.
Never, never give up.
Never give up.
Never give up. And of course, that is the tag of the show. Yeah, we usually say that never give up. Yes. So after all along, ukaendelea hivyo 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 hivyo. Did you have a parent, someone who supported you or someone mwenye alikuwa against your talent?
Kwa hii talent, okay, in music there are so many things, huh?
Yeah. Yes.
Kuna challenges, na as an artist ama as a producer, there's so many challenges lazima utapitia.
Yes. Yes. Of course, of course.
So mimi as kwanza nimekuwa street boy. Nimekuwa na wazazi lakini ndio kulikuwa na hizo challenges za kifamilia.
Yes.
So mimi nimelelewa na mama and nimelearn so many things from my mother.
Yes.
Alikuwa ananiambia, mtoto wangu, never give up, iko siku hata watu wakiwaita nini.
Yes.
There is a day mtakuja kuwa watu wakubwa sana in the society. Na every time huwa ananipigia simu kunipatia moyo, ananiambia never give up, iko siku Mungu atafungua na baadaye. So far mimi nimeona Mungu aki come through.
Umeona Mungu akicome through.
Nimeona God aki come through. Na kwa hii life nimejifunza in anything you do, make sure you put God first.
Very good.
Yeah.
Make sure you put God first.
Yeah.
So all along you have been there, you have been there. Umesema ulianzia kwanza na uimbaji.
Nilianza na uimbaji.
You started by singing the songs.
Singing. I used to sing in church.
Yes.
I used to do praise and worship.
Wow.
I used to do all of that, all that.
Aha.
Yeah.
So ushai release, ushaifikiria ku release song ama ushai release song yako?
Song, I nimerelease song, niko na songs hapa YouTube.
Aha. Yes.
Da Vinci Prince is my channel on YouTube.
Aha. Yeah.
Nime upload ngoma kadhaa pale.
Umeupload ngoma kadhaa.
But sijakuwa serious sana na kupush because nimekuwa na focus on production, nimekuwa nikipush push nyimbo za wasanii wangu because full time niko producing.
Consistent. Yeah. Okay. All right. Aha.
As you can see, hata niko na wasanii wengine wako nje wamenisubiria.
Aha. Yes, of course nimeona hapo nje. So Davin, is it Prince?
Da Vinci Prince, but jina ya production natumia kwa production is Prince Kevin. Same name tu ni Da Vinci Prince Kevin.
Prince Kevin.
Yeah.
Prince Kevin on the beat.
Prince Kevin on the beat.
Wow, I'm very glad to have you today. So, you say you are also a songwriter, si ndio?
Yeah, I'm a songwriter.
Yes. Huwa unafanyaje, as in how do you make the song to be a song, to write the song?
So sisi kama producer ukikuwa studio, unaweza kuguza tu piano, unaguza kidogo kidogo hivi, unapata ka idea, you create your song, unapata kuna msanii ako pale ako na sauti mzuri, but wengi wao kuandika huwa inawalemea. So unapata mimi huwa naimba my song na irekodi na kamahali, msanii akikuja akikuwa interested nampea song. Anaenda anaifanya kama yake. So huwa naandika tu na irekodi na kamahali, msanii akitaka ikimnice nampea. Huwa nauzianga wasee hivyo ndo nafanya. Nimeuzia nyingi sana, hata siwezi sema ni nyingi zaidi.
Okay.
So I've sold a lot of songs.
Yes. Yes, cameraman, just stay on the focus. Yeah, I want you to just stay on the focus. Of course, mwenye anachukua picha anaitwa Mpuzi Moscow, is also a comedian. So, umesema you also sing the song, si ndio? So kwa mfano mtu amekuja, kwa mfano mimi si mwimbaji.
Yeah.
Si ndio? Yaani tuseme sijai andika nyimbo na nimekuja umeniandikia wimbo. What was the process? Do you pay someone to pay you so that he can get the song?
Yeah, huwa nalipwa.
Huwa unalipa?
Nalipwa ndio nipeane song. Because nikiwa nimeandika hiyo ni investment, eh.
Aha. Yes.
Na najua obviously nikikuandikia hivi inaweza enda ikakuwa hit, whatever itakuwa, hiyo itakuwa ni revenue utakuwa unakula peke yako.
Oh wow. Yes.
Pengine mimi utaniweka hapo as a producer, nitakula revenue as a producer. Unaona sasa?
Yes.
Lakini sasa 100% profit ni yako.
Okay.
Yeah.
So how many nini ushaiandikia watu waimbaji wangapi?
Ni nyingi. Nimeandika so many songs nyingi, hata I cannot count, ni nyingi sana.
Ehe. One of the best song you wrote and you think like, ah, this was dumb. Hata wewe jamaa akasema Prince For You.
There's a song inaitwa For You by Zamzamali.
Ehe.
There's another one called Rose Flower.
Rose Flower, Rose Flower ni ya nani hiyo?
Rose Flower. Hiyo ni ya kuna Taleboy.
Taleboy. Yes, nishawahi sikia pahali.
Taleboy. Alafu kuna nyingi, alafu pia wasanii wangu nyimbo wenye wakikuja kwa studio mimi nawapeanga ideas.
Aha.
Napeanga wasee verse. Kuna so many verses ziko kwa manyimbo nyingi yenye hata huwezi kamini, mimi nakuwa nimepea msee, nachukuanga one of my verses namwambia hebu imba hapo, hiyo ikiingia pale inabaki hivyo.
Aha. Aha. Wow.
Yeah.
Yes. So mi nimekuambia, as we started the show, the first song that I had Prince Kevin on the Beat, it was Kumoyo.
Hata Kumoyo was not the first one.
Yes.
The first one was Ewe Fwengo. Ewe Fwengo mai, Ewe Fwengo.
Ewe Fwengwa. Ewe Fwengo.
Awichengo ya Mango Music, aka Braxton Levy.
Mango Music. Wow. This is a producer bana.
Yeah.
Okay.
Then there was another one called Buyanzi.
Buyanzi. By the way,
Ukienda TikTok zime trend sana.
where do you know the Buyanzi is the Prince Kevin? Sasa he is the one behind it. And one thing about the music industry, Prince, the song can trend, but watu hawezi jua ni nani behind it.
Yeah.
And that's why nyinyi watu mko huku nyuma kwa mna, yeah, you usually perform the big role.
Yeah, sisi wasanii ndio wanatubeba.
Yes.
Msanii ndiye anaweza tufanya tu trend, au msanii ndiye anaweza tupea jina, na msanii ndiye anaweza tuangusha.
Oh wow.
So far kuna wasanii wakali.
Ehe.
Kuna wasanii wakali sana. Nimerekodi manyimbo hapa hata nikianga msanii anasikia anasema, "Eh, huyu huku." Lakini sasa shida inakuanga wasanii wana challenges. Bila nilikwambia mimi nimekuwa msanii, I know.
Yes. Yes. Ehe.
Kuna challenge ya video, unapata msee anaambiwa video budget yake inafaa ikiwa kama 20, unapata msee salary yake hata hizi kafika huko.
Yes. Wow.
Mambo unapata msanii pia kuna mambo na familia, family issues.
Yes. Yes.
So inakuanga so hard for them sometimes. So unapata msee ndiye araise hiyo pesa ya video inakuanga sasa unapatanga msee ako tu na ngoma ana recordingi, ana record tu, he keeps on recording.
Oho. Inamuya. Ehe. Uh-huh. Yes.
So ngoma zina pile, lakini sasa hiyo time ya kufanya video, hiyo pesa hii ndio inakusumbuanga.
Yeah.
Yeah.
Yes. What's one strategy that you make sure that you hawa wasanii wenye ambao unawarecord, they find the simple time to record the song with you?
Mimi huwapea advice, nawaambia, I usually tell them take your time.
Uh-huh.
Aya, andika wimbo mzuri, eh.
Uh-huh.
Usikuwe na haraka juu umesikia wimbo ya mtu mahali ama umesikia mtu fulani amefanya, wacha mimi nani niende nifanye.
Yes.
No, just take your time.
Uh-huh.
Andika ngoma kwanza before uandike ngoma yote, angalia industry watu wanataka nini. So yeah, saizi kama saizi Kenya unaangalia sana watu wako TikTok sana, na TikTok ina market so many things.
Uh-huh. Yes.
TikTok itakumarket Spotify, itakumarket YouTube, itakumarket on any media platform.
Yes. Any platform.
So lazima ufanye ile kitu TikTokers wanapenda, na hapo ndo kuna kuanga na challenge.
Yes. Aha.
Usiandike tu ama usikue na song tu ati leo niko na wimbo acha niimbe, hapana. Take your time.
Uh-huh.
Andika wimbo mzuri, andika wimbo watu wanapenda, kuja na vibe mzuri because ukikuja na ngoma mbaya mimi hakuna vile nitatengeneza ikuwe poa.
Aha.
Hakuna siku hiyo na kudanganyana producer yote.
Uh-huh.
Hakuna vile tutakuja na kawimbo hapa kanakaa hivi. Ukuja na wimbo inakaa hivi, mimi nitatengeneza tu beat hivi juu hata nikijaribu kuipea idea hii itakuwa inakaa.
Okay.
So andika ngoma mzuri, kuja na reference, sema nataka wimbo style kama hii, nataka beat yangu ikuwe beat kama hii, yani close to this, and from there we sample our own beat.
Uh-huh. Okay.
So ina idea ngoma dunia mzima ngoma zina sample, wana sample tu, unakuta ana sample this, ana sample this, wana come up with their ideas.
Uh-huh. Okay. Uh-huh.
So iwe ina work like that.
Okay. All right. So you have worked as a producer for so many long, for sometimes it's too long.
It's too long.
Inaweza kuwa kama muda gani?
Like nilianza mimi production ilianza 2014.
2014.
Yeah.
Ehe. Umesema ulianza kitambo sana ukiwa kwa shule.
Kwa shule nilianza kama like a musician.
Musician.
That was way back like 2006, 2007, 2008,
Yes. Uh-huh. So when did you realize that it's the time that now you defer unatoka kwa hii kukuwa musician ukuje sasa kuwa producer?
2010.
2010. Yes. So far umetolea any greatest musician ama any greatest artist that you have ever released the song for, record for?
Wasanii kwangu, wasanii wote wanakuanga tu sawa.
Very good.
Wasanii wote wako sawa, inaendananga tu na level yenye msee ako, but wasanii wote kwangu ni same.
Uh-huh. Uh-huh.
But so far wasanii nimefanyia wakubwa kubwa, yani they were not bigger, but because of what we did they are bigger today.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
They are not bigger, but what we did ikawafanya.
It has made them bigger, they are bigger today.
Thank you.
Unapata mabrand saizi na watafuta.
Wow.
Mtu kama Braxton Levy alianzia Mombasa kule. So Braxton Levy ni msee mfiti sana, is one of the msee mfiti, anakuanga na mambo Mango Music, ni msee ametulia. Ni msee ako humble sana. So ali reach out kwa studio. Nilikuwa nimefanya fanya huko nyimbo, nimefanya wasee manyimbo like Sanjay Brandi, kupata Sanjay nika celeb kivyake.
Yes. Namjua.
So nikamfanyia ngoma pia ikaendaenda, wakamuhost Radio Maisha, akapata show Citizen wapi, yeye alikuwa anaenda launch clubs, whatever. Mango tukakuja tukafanya naye. Mango ni msanii wa pili nilifanya naye ambaye wimbo yake kwanza Buyansi ndio ilikubaliwa vizuri sana.
Ilifanya vizuri. Yes.
So ikafungulia vijana. These guys ukiwaangalia, they used to sing bongo.
Wow. Yeah, I used to hear them.
They used to sing bongo flavor.
Yes.
Hata Mango alikuwa anaimba. Ukirudi nyuma huko utapata nyimbo Mango amekuwa akiimba before Wefongo. Mango used to sing bongo flavors.
Yes.
So I told them, why don't you try something new? Nikaambia hata kina Mavein na Staki, mbona msijaribu, mmeimba bongo sana.
Wow.
So mjaribu kutuona hii juu ni lugha ya kwenyu nyumbani ya kuzaliwa, ikiwa kubali, stick to it. And when they did their first song, why watu wakasema, these guys, they are changing the Luhya music, yeah.
It was nice. Yes.
Kufanya tena ya Braxton, we were just hiyo ngoma ya Braxton kwanza, we were not serious with it by that. It was a song tulikuwa tunafanya fanya tu beat beat whatever, na ikakubali. Na wakati ya ngoma ilienda kwa audience na ikakubali Levi. Sasa unapata sasa ikabidi Levi akastick to what he's doing today.
Yes.
Na imemweka, imemfanya amepata kuna wasee wanajaribu kumnini.
Yes.
Yeah.
So you say that you think that uliwaambia you should try another.
I just try this.
I try this and it worked.
I just try this. Inakuanga mimi naangalianga tu msee ukikuja ukiimba naona umejaribu umejaribu na unaona haikubali, mimi nakwambia hebu jaribu kwa hii tuone. Jaribu alafu fuata hivi na hivi na hivi na hivi.
Yes. Did you ever find a hard time to record a song with a musician, any one of them? Did you ever find hard like, huyu jamaa ingizi nini nini?
Inakuanga, unajua sasa wasanii wenye wanakuanga upcoming, mwenye hajaingia studio, kunakuanga na challenge.
Yes. Yes, one of it.
Sasa mimi chenye nakuanga huwa I make sure kama najua msanii ni upcoming ndo mara ya kwanza na record, siwezi kubali mtu mwingine akuwe naye hapa ndani. It is either me ama na mtu mwenye anamcoach.
Oho.
Mimi nakuanga coach at the same time. Nikiona inanilemea kidogo naitanga mwingine. So tunakuanga tu mimi na yeye ama na kocha. Unapata?
Okay.
So unaweza pata, unaweza kuwa unamrekodi ako na wenzake, wenzake wanacheka. Huyo msanii atakuwa demoralized.
Yeah. Yes.
Wakati wengine wanatokanga wanaenda wana give up na muziki. So what I usually do to make sure msanii aonekana ako sawa, ninajuanga hakuna mwenye anaanzanga kama ako perfect.
Aha.
Yeah? So what ni huwa nawaambia, just do this, do this.
Yes.
Na tunakuwa serious na yeye, si ati kuna mtu anamchekelea, namwambia tu ukifanya hivi, alafu tukimaliza recording, kama tushamaliza hiyo wimbo, nikimtumia namwambia enda sikia wimbo ya mtu fulani, sikia wimbo ya mtu juu unaimba kama mtu fulani, ama song yako inataka kurhyme kama msee fulani. Just go sikia huyu mtu alafu jaribu kuimba ngoma zake, sing along. Alafu from yeye anza ku create your own songs, yeah?
Oh wow.
Anza kuandika hivyo hivyo, ndio mimi huwa nawaambia.
Oh wow.
Lakini wasanii wote kwangu wanakuanga same, hakuna mkubwa, hakuna mdogo.
Wote wanakuanga Aha. Apart from those wasanii wengine ushai record labda dem fulani hivi?
Nimerekodi wengi, so many.
Wengi?
Kuna Zamzam Ali, huyu demu anaimba.
Wow.
Hata ukienda kwa channel yake hapo YouTube anaitwa Your Girl Zamzam.
Ehe. Ehe. Yoga Zamzam. Aha.
Search to Your Girl Zamzam.
Aha.
Huyo mrembo anaimba.
Ah.
Anaimba.
Aha. Yeah.
Kubarikiwa amebarikiwa. Alafu kuna niko na wakadhaa nimerekodi wengine wa gospel, nimerekodi wengi, wako tu wengi, wanadada wengi.
Aha. Aha. Aha.
Kuna Becky, kuna Queen Becky na wanaimba vizuri, wanaimba poa kabisa.
Aha. Yes. Aha.
Wanaimba vizuri sana.
Aha. So what do you find nani? Kwa mfano mtu, kwa mfano umesema the best thing to do for a person mwenye labda ana feel demoralized, ana feel low self esteem to record and the voice, it's down. So what do you think? Kwa mfano huyu mtu amekuja na song moja na unaelewa tu kabisa this song cannot fix to the according to the strategy.
As I told you, I'm a coach.
You are a coach.
Nitampea idea, nitampea flow.
Yeah.
Hata kwa hiyo pesa tu kidogo amenipea, mimi nitampea flow.
Wow.
Nitamuimbia sing along, nataka uimbe hivi.
Ehe.
Unajua unaweza toka nyumbani, ina happen kwa studio yote, hata wasanii wenye wamerekodi kwa studio yote, hiyo studio kubwa wanajua.
Ehe. Ehe. Aha.
Unaweza toka nyumbani na idea ya beat na ring kwa kichwa wako hivi, lakini ukifika kwa studio na change.
Ehe. Ehe. Oh wow. Mhm.
Unapata, alafu unapata maproducer wengine wana changing kabisa, na ukichange kabisa inatokanga kwa msanii.
Aha.
Sasa huwa na usually nasikia msanii vile anaimba, Kama ameimba kwa key yenye nasikia ina nyonga sana, namteremshianga key, namwambia sasa hii ukiimba kwa hii key na uimbe hivi, hii wimbo itatoka sawa.
Aha. Aha. Yes.
Lakini ukiimba hapa kuna masauti nikikwambia uniwekee hautaniwekea. So lakini ukiimba hivi nikikwambia uniimbie sauti fulani, utafeel comfortable hata audience wakiimba, tuseme unapiga kama ni show ama live performance.
Okay. How do you define success according to you? Unaweza define aje success?
Success, kuomoka ni bidii.
Kuomoka. Kuomoka. Ni bidii.
Kuomoka ni bidii. Kuomoka ni bidii.
Aha.
So iko si sema I can define it, but success can define itself according to vile chenye wewe unafanya.
Aha. Yes.
So mi najuanga ukitia bidii unakuanga tu one step away, ama one step to success.
Aha. Ahead to, yeah, ahead to,
Ama one step to success.
to success.
Sasa inakuanga kila kitu unafanya, but music inajuanga music ni investment.
Aha.
Any music it is investment.
Yeah.
Haijalishi umefanya muziki. Umeona kama ile wimbo Mimi ni Mzabibu. Wewe unajua imetrend like recently.
Yes. Yes.
But do you know how long it was there? It was there like 11 years.
Oh, wow. Wow.
Na inakuja kutrend sahi.
Ndio inakuja na trend juzi.
Na unapata ina hiyo ngoma imetrend, imetoa ule jamaa mahali imemtoa watu wakuwa wanamjua, the guy is a success. Hiyo ni success and it is something maybe alifanya some hiyo miaka hata aka give up na akasema pengine hata muziki wacha niwache, lakini God nayo ana work in mysterious ways, unaona.
Yes. Yes.
So hiyo muziki imekuja imemfanya yeye ni wapi sasa yeye hajaenda.
Ameenda mde. So you mean that success is not a kitu yenye inatoka juu inaanguka sahi. Is something that can be produced later.
Kuna wale wanaingianga tu hivi na success inawakuta. Kuna msanii anaingianga hivi na anaomoka siku yenyewe.
Mtu anakuja kwa mfano amekwambia, "Prince, Prince, mimi nataka nipige ngoma."
Wangaangalia mtu kama Levi. Levi naye amekuwa kwa industry. Lakini unaona success yake ndio ina.
Imekuja juzi.
Hata vijana wangu naambianga, sitaki mazee, don't give up, hapa mbele ni kuzuri.
Yes.
Hapa mbele ni kuzuri. Na kuna watu umeona sasa hizi hao kwa maisha yao hawakujua hata kuja kukutana na mtu kama Steve K, kinanga Wamocha, kinanga Sokoto, kina nani, kina Maiwa na Bwile, they never knew.
Aha. Yes. Yes. Yes.
But sasa hizi unapata wanaenda show moja, wanakutana kwa stage moja, wanaperform kwa stage moja.
Aha. Aha. Wow. Aha.
It's not hiyo huwezi ona ni kama ni success Mungu anakufungulia.
Is a success. So music ya Kenya compared to you Tanzania, there's some difference. What do you think inafanya tuko juu kwa zaidi ya Tanzania?
Difference ni kitu simple tu, ni very different. Kenya wanafanya muziki mzuri. We used to do a big music. Hata hakuna watu walikuwa wanafanya muziki kama Kenya.
Yes.
Ukienda album ya Chameleone ya Kipepeo whatever, it was Ogopa DJ.
Yeah. Yeah. Yes.
Ogopa DJ siko wapi? Ni hapa. We used to do good music.
Iko hapa hivi.
Kulikuwa na Calif Records wakati ya kina Jua Kali. Wakati kuna jamaa alikuwa anaitwa Caesar, sijui alipoteanga alienda wapi. Muziki ya Kenya wakati ya DNA Banjuka, muziki ya Kenya ilidominate. Na hata ukienda TZ kuna bado watu wanacheza Banjuka juu.
Yeah.
Unapata?
Yeah.
So wa TZ muziki wanafanya muziki ya Kenya. Wa TZ wa muziki wanafanya ile muziki si wa Kenya tunataka. Na hiyo muziki it used to be done some years back, lakini muziki ya Kenya ikakuja ikapotea kwa industry. Kina Nameless walikuwa wanaimba bwana.
Aha. Yeah.
Ushaisikia ngoma anasinzia hata wakikuwekea saizi. Wakikuwekea saizi it is a song.
Bro, hiyo iko kwa playlist yangu. Yeah.
Yeah. So unapata Kenyans walikuwa wanapiga muziki fiti, lakini ikafika mahali tuka lose touch kidogo. Tukakuja tukaanza kuiga kwingine, tukajisahau. But Tanzania hata ukiangalia Diamond saizi, Diamond alikuwa anafanya muziki zile za TZ. Siku hizi Diamond anafanya muziki ya Wakenya.
Wow, very good.
Ukiangalia ngoma zenye Diamond anafanya, anafanya tu because Wakenya wanapenda hii style. So they wame stick with it.
Aha. Yes.
Ukiangalia Bien saizi ameanza kurudisha muziki ya Kenya.
Aha.
Ameanza kurudisha ile face yenye ilikuwa.
Yes.
Bien is doing any music.
Yes.
Bien anapiga hata Kiluya, Bien anapiga.
Yes.
Bien amefanya so many collabs, international collabs. Unapata? Because kuna ile muziki anafanya, muziki Bien anafanya ile muziki kwa industry itaishi.
Aha.
So ukiangalia wasanii wengi wa Tanzania ni Kenya. So the only thing wanatushindia sisi saa hizi ni utunzi.
Aha. Aha. Aha.
Hawa wasee wanaandika.
Aha.
Wanaandika, ukisikia nyimbo zao inafanya hata sisi tunapenda ngoma zao, utunzi bro.
Utunzi.
Utunzi bro.
Creativity.
Lakini kwa muziki kusikia muziki ni same tu, lakini creativity ndio wanatushindia kidogo.
Yeah. Yes.
But tukirudi kwa hiyo ile wakati penye tulikuwa wakati ule penye tulianzia,
Tulianzia hapo hivyo. Aha. Tulikuwa tunafanya vizuri.
muziki ya Kenya iko poa. Muziki ya Kenya iko poa.
Yeah. Yes, those days I remember Around 2010 hapo hivyo when those hao wakina Willy Paul walikuwa wanachipuka.
Yeah. Kina Willy Paul walikuwa wanafanya gospel, kina Bahati, kina Mr.
Yeah, Bahati, yes.
Seed, kina Emoji.
Ehe.
Music ilikuwa safi.
Short Baba, ehe.
Yeah.
So one of the thing nilikuwa nikuulize, maybe wewe you can have idea of this. So why umesema ulikuwa unasema hapo hivyo that when someone you sees that the capability anaweza fanya hivi na ikamtoa hivi kwa block. For example, jamaa amekuja amesema, "Ah, mi I always na release nini, mi na record song za nini, za gospel." Na anafika mahali anaona the only way unaweza pata mashow nini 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 ni hizi masecular. Nipige buyanzi hapo hivyo nitapata show karibu tano hivi. But nikipiga hapa hivi gospel, mi hata hakuna mtu atanitambua. Ni advice gani unaweza patia hapo hivyo?
Usiweke kitu kama hiyo in mind.
Yes.
Because kama unafanya gospel music, haufanya gospel music kwa sababu unataka show.
Yes. Yes.
Gospel music unafanyanga because you are doing the work of God. And if you are doing secular, you are doing business. Kuna wasanii wanaimba secular and they are in church on Sunday, they worship.
Yes. Wow. Thank you. Thank you.
Unapata?
Do you get the point?
So hiyo muziki it is a talent. It's just a talent.
Yes.
Lakini kama umeamua kufanya gospel, you are doing gospel because you are doing the work of God.
Yes.
Yaani wewe ni mtume.
Aha. Yes.
You are the fishers of men.
Men.
Umeenda kufanyia Mungu kazi. Unless unataka kufanya business. Kuna watu wanafanya gospel saizi but it is business they are doing. Na kuna wale wanaanzianga gospel wapate fan base ya kuingia wapi? Kuingia kwa nini, secular industry. But it is not advisable.
Yes.
Kama umeamua tu kufanya secular, just do your secular, do your secular thing. Lakini imaanisha tu ukifanya secular, you don't know God. Unajua kuna kitu watu wanasahau.
Very good. Thank you. Santa.
If you have ever read the book of Solomon, it's all about love.
Yes.
So inategemea vile sisi tunaiweka kwa media.
Aha.
Kuna watu wanaifanya vibaya zaidi mpaka ile ukikaa na watoto hivi you cannot watch it.
Oh. Yes.
But love ilianzia kwa Biblia. Adam and Eve, it was all about love, bro. It was all about love, yeah.
You say before.
So si ati ukifanya secular you don't know God.
So you before that ulisema ulikuwa you are the preacher.
Mimi nimefanya gospel, bro.
Oh.
Mimi nilikuwa hata nikisimama hivi stage nikiimba gospel nyinyi mnazima.
Eh? Eh?
Mnazima.
Eh?
Nilikuwa nikipanda stage hivi hata wasee mabeste yangu wale walikuwa waimbaji wakali walikuwa nikipanda stage those years back.
Eh? Those year back.
Nilikuwa nikipanda hivi walikuwa wanaona the crowd was going insane.
Alright.
So wakati niliingia kwa hii mambo ya production ndo
Yes.
nikachill.
Ukachili kidogo.
Nikachill because so many times niko hapa, niko kushughulikia project za wasanii.
Yes.
Unajua kuna wasanii wengine wanakuanga visirani.
Yes.
Bro, project yangu imekaa nini na nini.
Yeah.
Project yako bro iko na so many issues, you have to relax, you have to give me time, ni deliver project poa nikupatie.
Yes. Yes. Yes.
Nikikupea project mbaya utaanza kusema ule producer alinifanyia kazi mbaya.
Aha.
Hata ukipata client utamleta kwangu, utamdivert kwingi.
Yes. Kwingine.
So hii ndo challenges huwa tunakuwa nayo. So niliamua tu kuchill, nifanye production.
Aha. Aha.
But so far I'm going back to music industry na nakuja na ubaya because I've written, niko na songs nimeandika, I have recorded songs like 350, so I'm okay.
Wow. Aha. We? 350.
I'm okay.
So sahii ukianza kurelease one mpaka
Hata moja si umepata nikiunda.
yes, nimeona ukiunda. So sahii ukianza kurelease hadi
Sasa hizi nikianza kurelease iko shida.
Aha.
Yeah.
Watu watapata tabu sana.
Because muziki mimi nafanya, mimi as me nilikuja nikakaa chini nikajiangalia nikajiona kuna muziki tu mimi naweza fanya.
Aha.
I cannot do everything.
Okay.
Kuna type yangu ya muziki na mafans wangu wamekuwa wananiambia, "Hey bro, hii style unafanya hii, hii ni style fiti."
Yeah. Aha.
Na niliona hata majuu wakaichukua vizuri, so I have to stick with it.
Aha. Okay. So what's the next plan for the next 5 years?
For the next 5 years, expect big things.
From Prince Kevin mwenyewe.
From Prince Kevin on the beat.
Okay.
Yeah.
Yes. So far umesema umerekodi wasanii wengi sana.
Wengi.
Ehe.
Trans Nzoia hapo ukisikia hata saizi kukiwa na show mahali, ukikaanga tu unasikianga tu ngoma inafuata na Prince Kevin on the beat. Msanii akipanda stage, msanii artist yote ni Prince Kevin on the beat.
Okay.
Prince Kevin, hivyo tu ndo unasikia.
Have you ever collaborated with someone?
The only person niliwahi collaborate na yeye na tu ngoma haijaitoka, bado haijatoka ni Zam tu, Zamali, yeah.
Okay. Zam peke yake.
Yeah.
Wow. So coming the show, of course, we are recording. And before that, let me advise this for free. If you wish to record, kama unataka kurecord song, of which yeye mwenyewe atakwambia. So you come here, it's this studio inaitwaje juu?
This inaitwa Riverbank Records Kitale.
So Riverbank Records, Kitale. So anyone, anywhere you are watching from, if you want to release and you are around, uko Bungoma, uko Kakamega, uko hata Busia, amerecord so many, ameshika kila mahali, si ndio? So Kenya nzima, Oh, dunia nzima.
Kenya nzima, dunia nzima. Dunia nzima inatusikia.
In the world. So if you wish to record with the Prince Kevin, you just come. He's a very humble guy. Ni mtu ataku, the way you have heard the interview, he's someone mwenye atakuguide, atakurecord, ata make sure that unaenda vile unataka. Yes, usikuwa tu hapo na song una wish that Yes.
And by the way, before I forget, I'm the only producer sijaienda interview. This is my first interview.
Oh wow.
Hebu ucheze chini ya maji.
Clap, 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 clap. Thank you, bro.
Sijaenda interview hata kuna so many radio station in Kitale, so many radio station in Western, so many radio station in Kenya.
Yes. Yes. Yes.
I've never been in one. I've never been interviewed.
Do you,
This was my first one.
yes, thank you.
Na nikasema because kuna watu wajuangi Prince Kevin nani, so let me do it.
Yes, eh. Yes.
Yeah.
Kwa nini uliamua kukeep anonymous azini?
I decided to cheza chini kazi yenyewe jiuze. Mimi hata kumekuwa na so many awards, unapata wale ma event organizers maybe in Trans Nzoia, they don't include me, but unapata msanii mmoja anashinda award is my artist.
Yes. Why? Wow.
Sasa mimi nasemanga it is God, kama msanii wangu anaweza shinda award na mimi sijaikuwa included, but inamaanisha I'm doing something na imekubalika.
Award. Yes.
So far Zama ameshinda awards.
Wow.
Kuna wasanii kama kina Savi Boy, akina Mvadi, Mati City, kina Kobe, Creed, unawajua wale.
Ah. Wow. Nawajua wote.
Hata uliona kwa show Bina walisumbua sana.
Yeah, walisumbua.
Walisumbua sana wakati ya Demu Facebook wanakuja hapa.
Yeah. Yeah.
Hao ni wasanii nimewarekodi, na ni wasanii wameshinda shinda award, unapata?
Wow.
Na wanashinda award kwa kazi ambayo tumefanya. So inamaanisha I'm doing a good job.
You are doing great job.
Niko na mama anaitwa Demu, anaitwa Flora Ndungu, anaimba gospel.
Wow, Flora Ndungu.
Ukienda YouTube unapata kanapiga 6K, 70K views.
Yes.
Nimemfanya amepata ngoma inacheza Citizen, NTV, KTN, unaona? Na ngoma ikichezwa inamaanisha I'm doing a good work.
You are doing great job, bro.
Sasa mimi niliamua tu, wacha kazi yangu ijiuze kwanza.
And Yes.
It doesn't matter nini itafanyika hapa mbele, but wacha kazi yangu ijiuze. Mimi najua kazi ikijiuza huko mbele, I'm going somewhere.
You are going somewhere.
And so recently, like from last month, nimeanza kupata calls from all the way from Nakuru, Nairobi, Mombasa, Lodwar, mpaka Sudan.
Yes. Wow. Yeah.
Natengeneza ngoma zinaenda Sudan.
Sudan.
Yeah.
This is an international producer, man.
Nimetengeneza mapiano and Botswana.
Where?
So I thank God because nimefika hapo, it is God, it is not me.
Yes.
Yeah.
It's not you, it's God.
It is God.
Thank you so much. Mmesikia maneno. So all the way from sasa you are international.
Na mi najua I'm international.
You rating yourself as international.
Yeah.
That's why when I was coming to the show, I say I'm going to interview the best. Unajua, according to me, I thought labda you are nini, tuseme nini, what, how do I say? All over the nini, inaitwaje, Rift Valley and Western.
Alafu pia nafundisha maproducer.
Yes.
Train kadhaa. Kuna wale saizi kwa industry wanasumbua, nimekaa nao na I've given them, nimewafundisha, wengine wanakujanga kwangu hapa. So kama pia unataka kujua music, unataka kujifunza music, you're welcome.
Tell the camera.
Yeah. Kama unataka kujua music, you want to know production, you want to know anything about production, hapa sisi tunafunza yote. Ukitaka kujua kuimba, kama ni mwimbi unataka kuimba, tuko na demo anafanya coaching za sauti, her name is Zamzam. Anafanya vizuri sana, atakutrain nini nini, utafika tu tutaongea, tutashindana.
Mtu anakupata wapi?
Mtu mimi napatikana Facebook at Da Vinci Prince ama Prince K, YouTube Da Vinci Prince, TikTok Mr Prince.
Yeah. Mr Prince.
Yeah.
Hiyo Da Vinci uliitoa wapi? Hiyo jina ilitoka, the origin of the name?
Da Vinci, najua Da Vinci, kuna jamaa alikuwa anaitwa Leonardo da Vinci, kama alikuwa anamjua.
Yeah.
He's a guy ambaye alikuwa anafanya so many things.
Ah.
So I used to do a lot of things.
Yes. Yes.
Nikwambia mimi nilianza niliimba, I was an artist. Mimi nilikuwa nafanya a lot of things.
Aha.
So sometimes, bro, you are Da Vinci.
Ya Da Vinci. So alikubatiza hiyo jina.
Akanibatika na hiyo jina sasa. Some people call me Da Vinci. Na wakati nilikuja nikaitumia kwa ngoma, watu wakaichukua vizuri, so I had to stick with it.
Okay. Yes. Thank you, bro. So far, kwa mfano, what expenses, kwa mfano, do someone to set a studio recording, kwa mfano as a producer, what step does someone need to have in mind that mimi nataka nifungue studio nikuwe na recorder, nikuwe kama nani Da Vinci, nikuwe kama Prince Kevin?
It is very simple.
Yes.
Kitu ya kwanza, jifunze at least ujue anything about piano.
Yes.
Ujue hata kama ni basics, anything basic about piano. Then after that ujue, yaani that's why nasema msee, you have to learn kwanza ujue production, ujue how to edit, how to record, how to mix, Hiyo ndio editing, ujue how to master.
Yes.
Ukishajua those, unafaa kama uko na budget ya chini sana, you have to have 200,000.
200,000.
Computer speakers, keyboard, sio nini, audio interface, microphone, you have to have a good microphone. Alafu you have to have a good environment. Ina kelele imetulia, ufanye soundproofing yenyewe itakukula ni hiyo soundproofing.
Okay. Oh, huh. Uh-huh. Okay.
But mitambo tu complete set kama ya kwanza, si unaanza producer, wewe ni a beginner, just have 150,000.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Mm. Yeah.
Yeah, this other 50,000 utalipa rent.
Uh-huh.
Ingine ama kama ni kwako design with the rest.
Okay. Are you a football fan?
Mimi am a football fan.
Uh-huh. Which team?
Mimi ni timu hii kubwa dunia mzima.
Manchester United. Of course.
Usiongee. Mimi ni timu ya Mkangai, Manchester United.
Uh-huh. Manchester United, the biggest team in the whole world.
Damu. The biggest one.
We have signed Mbeumo.
Tumesign Mbeumo.
Uh-huh.
Sasa tutaonesha moto.
What's your best food?
Best food.
Mm-hmm.
Bana mimi ni mlunje.
When uh-huh.
Busuma ese ntandika.
Usumendandika.
Busuma.
Uh-huh.
Mimi ni mtu wa ugali na hii kienyeji kienyeji sucha sufwa.
Uh-huh. Mm-hmm. Who is your best comedian?
My best comedian.
Uh-huh.
Wako wengi.
Uh-huh.
My first comedian ni wa Facebook.
Uh-huh.
Niko na Oga Obinna, niko na nani Hocha, niko na Chofri, niko na Papa Chofri, niko na Sokoto, Maiwa na Bwire.
Uh-huh. Uh-huh. Wow. Uh-huh. Maiwa na Bwire nilijua mpaka angekosa kwa with this.
Lazima hao watu nawafuata.
Uh-huh.
There are so many, alafu kuna mwingine hapa Exodus, very funny the guy asikiangi, kuna msee asikiangi, huyo msee mwenye asikiangi.
Mm. Uh-huh. MC Exodus. Eh? Uh-huh. Mm-hmm.
So ni hao wengi na kuna wengine
If you are not born in Kenya, what country will you wish to be born? Country.
Kenya tu, Kenya is the best.
Kenya is the best. If you are not doing music, if you are not doing the production, who will you be? Ungekuwa nani?
Mimi saizi ningekuwa doctor.
Ehe. Doctor.
Doctor.
Aha. Ulifanya vizuri kwa maths kidogo.
Vizuri.
Ehe.
Yeah.
Yes. So before tumalizie, what makes you to move? What make you to be happy? What make you to be Prince Kevin?
Mimi God.
Ehe. God only.
Yeah.
Thank you so much, bro. And I appreciate for your time. You are a very humble guy, a very good guy. Yes. And of course, we are coming live from these studios. The studio umesema ni
Riverbank Records Kitale.
Riverbank Radio Records Kitale, si ndio?
Yeah.
Yes, tumekuja hapa hivi tuna record, muona mavitu vitu hapa hivi.
Yeah.
Yes, usishangae ni nini na nini hapa hivi. You see the screen, every set is here.
Yeah. Yeah.
Yes, jamaa anafanya kazi mzuri. And believe me, ukifanya mazuri itakuuza, si ndio?
Yeah.
So we are coming to the end of the show. Of course, I'm your host, Jamesh Otieno, and if you like to advertise with us, if you like to collaborate with us, we are open with you, si ndio? Yes, last advice yenye unaweza patia mtu yeyote. Any advice? Look the camera.
Advice last, mimi naweza ambia msee yeyote, no matter what you are doing, no matter where you come from, just never give up.
Yes.
Yeah, huku mbele ni kuzuri.
Uh-huh.
Just have hope because kesho wewe upangangi kesho yako, so hujui kesho, wewe hujua kama kesho utaamka, hujua kama kesho utakula.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mungu huwa anakupangia, so you need to have to just have faith, have hope, na uta achieve whatever you want in life.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Okay. Have you ever been stressed up?
Mimi mimi sijai kwa hiyo vitu sasa ndio naambianga, hata nimekuwa nikiambia wenzangu saa hizi.
Uh-huh. Depressed? Uh-huh. Uh-huh.
So sikia kuna mwenzangu alikuwa ananiambia alitaka kujinyonga, mwalimu alienda majuu, nini whatever.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Mimi kitu huwa inani move, inani motivate.
Mm-hmm.
Mimi I don't care.
Yeah.
So as long as mtu anilishi, as long as mtu anivishi, as long mtu anilipi nyumba, eh?
Uh-huh. Uh-huh. Nobody cares. Uh-huh. Mm-hmm.
Mimi hiyo ni shituangi, kitu naogopanga tu kwa maisha yangu tu.
Yes. Uh-huh.
Ni Mungu peke yake mwenye anaweza chukua uhai, mwenye anaweza chukua uhai wangu, mwenye anaweza haribu mwili yangu.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
It is God.
Thank you, bro.
So about ati stress, hakuna, toka huko.
Uh-huh. Thank you, bro.
Yeah.
Yes, thank you to meet you, bro.
Thanks.
And what I pray is that Prince Kevin more interviews.
Yeah.
Mimi sasa hii baraka imechukuliwa na imekuja kwako. Si ndio?
Thanks so much.
So thank you so much for having me. I'm your host Jamesh Otieno. See you in the next video. And remember to subscribe, like and share. Yes, amekuambia tag zake za kumpata. Yes, mfuatilie hapo hivyo, mnaweza communicate, mnaweza piga biashara. Sawa sawa. Yes, see you in the next video.